Adela, kuna video nimeiona ya yule Spiderman wa Bongo analia.
Kafanyaje tena? Analia nini?
Analia, nasikia wakina, nadhani wakina Orest
Watu wamemchongea.
Wamemchomea kunguni.
wamemsolola kutokana na
Wamemsagia kunguni.
Hivi pale
ile tabia yake ya kuonesha dalili ambazo sio nzuri, inaonekana kama anaharibu watoto. Unajua watoto wanapenda spider.
Spider, yani huu ukiangalia sifa ya Spider-Man, nikimwangalia huyu anayejiita Spider-Man sijaona hata moja zaidi ya yale mavazi.
Yes. Yes, kwa hiyo kuna vitu anafanya ambavyo vinaonekana sasa
Spider-Man gani anakata viuno?
yani vinaharibu.
Yeye anasema alikuwa ni uchekeshaji.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana.
unajua kuna vitu ambavyo vikitokea kwenye jamii ni lazima vikemewe, kwa sababu
Njia aliyotumia sio.
Mm.
ukiangalia sasa hivi kuna matatizo makubwa sana ya tabia hizo. Kwa hiyo kwa mtu ukiona ambaye amevaa uhusika wa public figure ambaye ama mtu fulani ambaye ana nguvu sana kwa ukuaji wa watoto, ni jambo la hatari sana.
Yes. Mm. Yeah.
Ndio maana lazima tukemee.
Sasa
Kwa hiyo amesema ameviacha.
mimi
Atafute njia nyingine.
Amesema hatafanya tena.
Alafu ni mchekeshaji mzuri
Hatokuwa spider.
Adela na jambo moja lakini.
tu.
Mama yake ameenda amemsema, amemwambia ndugu yangu, mbona wanasema wewe kama sio riski?
Acha mambo. Sasa hapo Baba Levo.
Uchezaji gani ule lakini Baba Levo?
Hiyo ndio ikamliza hiyo.
Yaani mimi najaribu kutengeneza picha kwa sababu amefanya vitu
Sio riski.
Sema inauma
vingi sana kwenye wakati mfupi.
Sasa hapo Adela, yupi ambaye anatakiwa asemwe zaidi?
Ongelea kwenye mic Momo.
Yule mkatikaji au si ambaye tunasambaza video zake za kukatika?
Wote tuna makosa.
wote.
Hmm?
Hata vyombo vya habari ambavyo vimeweza kumwalika vikampa platform ya kuonekana na kusikika vina makosa.
Tuna makosa gani?
Sio vilimuexpose.
Tuna makosa gani? Yeye aliyekata mauno ndo mwenye makosa.
Si ndio tumemtangaza?
Kwa sababu yule amekata mauno.
Hapana. Sasa yeye kama anakata mauno umemwitia kufanya nini?
Sisi tunasema hapa tunaomuona barabarani.
Aje akatie hapa sasa kwenye mgahawa. Natoka nje mimi namwacha huko ndani.
Kwenye media kweli ni kosa.
Akija humu ndani, na ataweza kumuita humu.
Si ndio hicho umeona sasa?
Au yule trend sana mtandaoni eh?
Mimi nampiga kwenye ngazi hapo.
Kwa nini?
Unajua bwana yule nani Adela, yule bwana akapata nguvu baada
Kwa nini?
Ni mtu wa mauno.
ya kutrend sana mitandaoni.
Sasa maono yake yeye yanakudhuru nini?
Alivyo trend akaona okay, sasa hii ndio njia yangu kutokea.
Yeah.
Unajua sio bongo tulivyo.
Ambayo ndio vitu tunavyovipenda sisi.
Aha.
Lakini Momo uko kwenye foleni, sawa, ni njia ya kutafuta riziki. Ameona pengine ni njia ya kutafuta riziki.
Kweli.
Uko kwenye foleni, uko na mke wako we Momo, Malaika, na watoto wako aidha na miaka 5,
Ndio. Yes, no doubt.
Wewe unajuaje kama ni malaika?
6 na kuendelea. Si mke wake nayemjua mimi, huyo mwingine utakuwa unamjua wewe.
Ah, okay, sasa.
Yuko na watoto wake labda wa miaka 5, 6, 7, wawili au watatu.
Yeah.
Alafu mko kwenye foleni kama muda kama huu, alafu anafanya yale anayofanya mbele yenu. Hapa pembeni kuna mke, huku kuna watoto. Alafu baba ndo unaendesha gari.
Ni jambo.
Alafu Spider yuko kwenye kioo.
Kwanza mimi yani labda mimi nikwambia Adela kitu kimoja. Mwanangu walimshangaa watu siku ya Idi ile.
Mm.
Alimwona Chobi kavaa hereni afa akamwambia, "Hey, wewe mwanaume wa hereni." Ni mwanangu mimi.
Umeona sasa?
Chobi.
Jinsi nilivyo.
Mbona ulimkaribisha wa nini?
Chobi jamani, Chobi. Mpaka Chobi mpaka mtoto mdogo.
Alikuja kupiga mtee. Unaona
Ah, alikuja kula.
sasa mwanangu akamwona akamwambia, "Hey, wewe mwanaume unavaa hereni."
Hanaga mke.
Yaani nikasema yes mwanangu kweli.
Umeona sasa mtoto pale anajifunza kitu gani?
Yeah, unatisha.
Umekuwa hiyo kwa sababu jinsi babake nilivyo mwelekeza.
Yes, ulivyomlea, kwa kweli kwa huyu Spider ni vyema
Mtoto mleavyo.
Na yale mavazi.
bora ulivyompiga na kitu kizito kasambaa.
Ila kalia.
Basa amelia kalia mle kwenye yale madude.
Mimi
Nimecheka, yuko anafuta machozi sio.
hajawahi kunikera.
Ulikuwa una uhakika analia huyo.
Menyu ya leo.